Will hold for this nation.
Operations at the National Transport and Safety Authority NTSA headquarters in Nairobi were temporarily disrupted by demonstrators protesting against the rising cases of road accidents across the country. Now, the protest, led by officials from the Road Safety Association of Kenya and the Speed Governors and Road Safety Association, saw participants accuse NTSA of failing to curb road fatalities. The demonstrators, including families who have lost loved ones in accidents, marched peacefully outside NTSA offices in Milimani before presenting a petition to the Ministry of Roads and Transport.
Kila saa, kila siku tunasikia ajali, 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 na huyu mkuu wa NTSA hatoki. Sasa tunataka atoke nje atu address, ndio sasa tukienda home tuende tukijua hakuna ajali ingine itatendeka.
Hizi ajali zote ambazo zimetokea ni ajali ambazo zinaweza zuiwa. Petition yetu, it is very clear. Tunasema the board of directors wachukue jukumu wa advertise kiti ya DG. By next week tunataka kuwa na acting DG hapa.
Magari haifanywi inspection. Unaenda unatoa 4,000, unapewa certificate ya kwamba gari yako iko certified, inaweza tumia barabara. Hii ni mambo gani? Na kuna watu hapa wanakula mshahara, na kuna watu hapa wamepewa hiyo tajriba ya kulinda wananchi wa Kenya. Enough is enough. Huyu mtu atoke kwa hii ofisi. Ujumbe wetu ni mmoja, ya kwamba DG together with all the fraternity hapa waende. Ukiona DG ametepetea, hata waziri hakuna kitu anafanya.
Very well, enough is enough. But remember, responsibility on the roads calls upon each and every single person. That one that gives and the one that receives bribe are all guilty in the face of the law. Let's take a short commercial break. We'll be back with much more.